Msanii Harmonize amekuwa ni msanii ambaye kiufupi anajua kucheza na fursa. Tunaona sasa hivi kuna mitandao mingi ya kijamii ambayo watu wengi wamekuwa wakishare kazi zao, wamekuwa wakienda na wakati. Hasa kuna mtandao unaenda kwa jina la Threads. Huu mtandao tunaona Harmonize na wasanii wengine wakubwa wameweza kujiunga nao. Sasa tunaona hapa tunadhihirishiwa sasa kwamba ni mtandao ambao kiufupi ukiuchangamkia chapchapu pia unaweza ukapata followers. Sasa bwana Harmonize ameweza kuingia katika mtandao huo na kitu kinachosemekana kwamba yeye ndo msanii ambaye ni wa kwanza kujiunga katika mtandao huu na sasa hivi anawakimbiza followers wasanii wenzake. Tunaona katika upande wa IG tunaona Diamond kibongobongo ndiye anaongoza kwa followers, au sio? Lakini sasa katika mtandao huo sasa wa Threads tunaona Harmonize ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba bwana tayari ameshajiunga huko, au sio? Ameshajiunga huko. Kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii basi pia wanaweza pia wakamfollow kupitia Threads, ambapo tunaona na jumla ya followers 3,000, 3,000. Hatari sana. Yaani naweza kusema kwamba ni kijana ambaye kiukweli anajitahidi sana sana, kwa sababu tunaona hata post ya mwisho ambapo alipost akiwa gym kule South Africa, aliandika kwamba ladies, can I be your personal trainer? Na pia akasema Thursday squat day, maanake siku ya Alhamisi ni siku ya squat. Lakini pia akasema I'm the only guy can make you squat every day. Sasa ndugu yangu hapa Kiingereza nisije nikamaanisha vitu vingine. Sasa kwa namna moja ama nyingine tunaona Harmonize katika mtandao huo ameweza anashare zile daily activities ambazo anazifanya kila siku, na tunaona ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anaangalia vitu vikubwa ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikamletea impact kubwa katika career yake ya muziki. Na tunaona kwa upande mmoja ama mwingine Harmonize anajua kucheza na fursa, kwa sababu huku the way jinsi anavyozidi kupost na watu wanamfahamu Harmonize, then ameweza kushare katika akaunti yake ya Instagram, ni kitu ambacho kinaweza kikampatia pia followers wengine, pia mashabiki au fan base nyingine, kwa sababu sio Tanzania tu, unaweza kukuta hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ukiangalia kwa, nimeweza kutoa mfano mmoja tu ambapo tunaona msanii Zuchu na pia ameweza kujiunga katika mtandao huu, lakini hajaposti chochote. Lakini pia tunaona ameweza kufikisha followers 511 na kuweza kushare katika akaunti yake ya Instagram. Huu mtandao wa Threads tunaona wasanii wengi wa taratibu taratibu wameona sasa ni wakati sasa kuweza kuingia huko, pia kuweza kutafuta fan base nyingine. Unafanana na Twitter hivi, au sio? Ambapo yeye ameweza kujiandika pale ni Zuchu, lakini musician from East Africa, kutokea Afrika Mashariki, signed under WCB Wasafi. Lakini pia tunaona na kundi lake la Family ambayo ni Good People Gang nani remix video. Anyway, ndio kitu kama hicho, lakini tunaona followers wake ni wachache sana. Ukiangalia pia kwa upande wa Harmonize tunaona followers wake ni wengi, followers 3,000 ni kitu ambacho naweza kusema kabisa kwamba Harmonize hana muda wa kupoteza. Yani ni mtu ambaye anajua huu ni wakati sahihi wa kuweza kufanya kitu fulani, au sio? Lakini kwa upande mwingine ukizingatia kwa upande mwingine tunaona Harmonize ameonyesha ni jinsi gani ambavyo ana kiu na ana njaa ya mafanikio. Yani ni mtu ambaye anajua huu ni wakati sasa wa kufanya kazi, na ndio maana tunaona anaposti vitu vyake katika mitandao yake, lakini pia anajaribu kuongeza wigo mitandao yake ya kijamii ili kuweza kuwafikia audience tofauti tofauti, au sio? Kumbuka ukienda Facebook unakutana na audience hawa, ukiingia Instagram unakutana na audience hawa, ukiingia Twitter unakutana na audience tofauti kabisa na wale wa mwanzo. Lakini pia ukiingia katika Threads unaona inaonyesha kabisa ni kwamba unakutana na audience wengine tofauti kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize ameonekana sasa kuwa tishio. Tunaona hata Diamond pia haja share baada tu ya kuona Harmonize ana followers 3,000, ameona hapana, ni bora tu watulie, kwa sababu akiza kushare inaonekana inaweza ikawa ni aibu kwa upande wake, kwa sababu tunajua yeye ndiye mtu wa Harmonize. Sasa akiweza kushare na followers wangapi kule, ni kitu ambacho kinaweza kikaleta Changamoto, au sio? Watu wanaweza kuzungumza mengine ambayo wanayajua wao. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.